Mwendelezo wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara kama kawaida hii leo tunafahamu kwamba kwa upande wa klabu ya Yanga baada ya kusuruhu kwenye mchezo uliopita mbele ya JKT Tanzania ni kama hivyo hawakufurahia, maana waliondoka pale kileleni na wakashuka tena kwenda nafasi ya pili ambayo walikaa kwa muda mrefu. Lakini hatimaye siku ya hii leo kwa upande wa klabu ya Yanga wanashuka dimbani kuvaana na KMC, ambapo kwa mujibu wa mchezo wenyewe kwa upande wa klabu ya Yanga wao ndio wageni wa mchezo huu wa siku ya hii leo. Kwa upande wa KMC wanaikaribisha Yanga kwenye dimba hilo la KMC pale Mwenge, ambapo kwa upande wa klabu ya Yanga ndio uwanja ambao kwa sasa wanaotumia ukiwa ni kama kiwanja cha nyumbani baada ya dimba la Chamazi kule kuondoka, kuona kama matokeo hawayapati yale ambayo wanayahitaji. Sasa tayari kwa upande wa kocha Hamdi ameweza kuandaa kikosi ambacho anaamini kwamba ndicho kitakachokwenda kumpa matokeo kwenye mchezo hapo baadaye. Tunafahamu kwa sasa mambo yanaonekana kuwa magumu magumu hivi kutokana na ligi namna ambavyo limekuwa. Kwa upande wa Simba wanaendelea kuongoza kwa alama yao moja, lakini kama ambavyo tunafahamu mara zote, hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze tuangazie hapa kwa upande wa kikosi cha Yanga ambacho kinatarajia kuanza kwenye mchezo wa hapo baadaye dhidi ya KMC. Upande wa golini kama kawaida yupo Djigui Diarra. Kwa upande wa Djigui Diarra tunafahamu ni mmoja ya golikipa ambaye mara zote amekuwa na mchango mkubwa kulingana na kile ambacho amekuwa anakionyesha ndani ya kikosi hicho. Kwa upande wa Mwalimu Hamdi anafahamu nini hasa ambacho anakitafuta. Tunafahamu ni moja ya mchezo ambao utakuwa wa kiutofauti zaidi kulingana na namna ambavyo mambo yalivyo. Lakini wakati huo kwenye eneo la beki wa pembeni kulia yupo Kibwana Shomari. Bwana mdogo Kibwana Shomari kwa siku za hivi karibuni hajaonekana ndani ya kikosi, lakini kwa upande wa sasa hivi, upande wa mwalimu ameona sasa kwamba ni wakati wa kumpa nafasi pia kwa upande wa Kibwana Shomari, huenda kuna kitu hasa ambacho akaweza kukipata kwa upande wa mwalimu mwenyewe Hamdi Miloud, kwa sababu ni moja ya kocha ambaye amekuwa anaipanga timu kulingana na ufundi ambao anauhitaji. Lakini pia beki wa pembeni kushoto kama kawaida yupo Chadrack Boka. Kwa upande wa Chadrack Boka mara zote amekuwa anaonekana ndani ya kikosi. Kwa upande wa klabu ya Dar es Salaam Africans wamekuwa wanahitaji kwamba ni kuona namna gani timu ambavyo itaweza kuchukua ubingwa ndani ya msimu huu. Bado mambo ni mazito, lakini Chadrack Boka moja kwa moja yupo kwenye eneo hilo la beki wa pembeni. Lakini nikitazama hapa kwenye upande wa mabeki wa katikati yupo Dickson Job. Kwa upande wa Dickson Job tunafahamu ubora wake na umahiri wake mara zote. Ni moja ya beki amekuwa ni tegemezi katikati, namna ambavyo amekuwa anakaba na namna ambavyo amekuwa anazuia mara zote. Ni moja ya mchezaji ambaye amekuwa ni muhimu ndani ya kikosi hicho. Kwa upande wa Dickson Job ni beki ambaye amekuwa ni timilivu kulingana na namna ambavyo amekuwa anawazuia washambuliaji. Lakini pia nikienda kutizama kwenye eneo hilo hilo atasaidiana na Ibrahim Bacca. Kwa upande wa Ibrahim Bacca tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake mara zote. Ni moja ya beki ambaye amekuwa yuko vizuri kukaba kwa akili zaidi, lakini pia kupiga tackling ambazo zimekuwa ni nzuri kwa upande wake. Hivyo moja kwa moja atakuwepo kwenye eneo hilo. Lakini pia nikiachana na upande huo, nikitazama moja kwa moja kwenye upande wa viungo, kwenye upande wa viungo wa katikati, kiungo mkabaji yupo Khalid Aucho. Kwa upande wa Khalid Aucho tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake mara zote. Ni moja ya kiungo ambaye amekuwa ni muhimu ndani ya kikosi hicho kulingana na namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote. Lakini pia Khalid Aucho kwenye eneo hilo hatakuwa peke yake, atasaidiana na Mudathir Yahya. Kwa upande wa Mudathir Yahya, kama kuna kitu hivi kimepungua kwa siku za hivi karibuni, haswa kwenye eneo la pass, ndio sehemu pekee ambayo kwa upande wake imekuwa ni ngumu kuweza kuweka kwa usahihi. Zile pasi zake zimekuwa hazifiki vile ambavyo amekuwa akihitaji. Lakini pia nikienda kutizama kwenye eneo la juu, kwenye eneo la kiungo mshambuliaji, baada ya kuanzia bench kwenye mchezo uliopita, Stephane Aziz Ki hatimaye anaanza moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza. Kwa upande wa Stephane Aziz Ki tunafahamu ni moja mchezaji ambaye ni muhimu ndani ya kikosi hicho kulingana na vile ambavyo amekuwa anacheza mara zote. Hivyo kwa upande wa Stephane Aziz Ki atasimama kwenye eneo hilo la kiungo mshambuliaji. Lakini pia kwenye eneo la winga ya pembeni kulia yupo Clement Mzize.
Kwa upande wa Clement Mzize, kasi yake ndiyo ambayo inaendelea kumbeba kwa hivi sasa. Kwa upande wa mwalimu, kuna vitu hasa ambavyo anavihitaji kuona timu inacheza vizuri, kuona timu inasimama kwenye eneo sahihi zaidi, hivyo moja kwa moja atasimama kwenye eneo hilo. Wakati huo pia kwenye eneo la pembeni kushoto atasimama Pacome Zouzoua. Kwa upande wa Pacome Zouzoua tunafahamu ubora wake na umahiri wake mara zote, ni mmoja mchezaji ambaye amekuwa ni muhimu ndani ya kikosi hicho. Wakati huo kwenye eneo la ushambuliaji Prince Mpumelelo Dube atakwenda kusimama kwenye eneo hilo, licha ya kama hawapati kile ambacho anakihitaji, lakini kwa upande wa mwalimu anaamini kwamba ni mshambuliaji mwenye ubora, ni mshambuliaji ambaye atatoa kile ambacho anakihitaji mara zote. Hivyo ndivyo mambo yatakavyokuwa, na hicho ndicho kikosi kwa upande wa klabu ya Yanga dhidi ya KMC hapo baadaye. Unawaona Yanga wakiondoka na ushindi ama mambo yanaweza kwenda tofauti?